Ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi na ndio mtakaoungana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mgombea urais na Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi mgombea mwenza na wale wote ambao wataungana nao katika kuomba kura, lakini nyie mtakuwa ndio waombaji nambari moja kwenye maeneo yenu. Tunapokwenda kuomba kura kwa Watanzania hawa, ni lazima tujipange kuwaambia vizuri, na mimi nimeyazungumza yale yaliyo muhimu ambayo wananchi wetu kila siku wakilala wakiamka wanaamka nayo: maji, elimu, afya, kilimo, umeme, barabara na huduma nyingine kama wafugaji na wavuvi. Haya ndio mnatakiwa myajue vizuri ili nyewe mkawa wasemaji nambari moja. Viongozi, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa nchi. Tusitoke kwenye reli, hata kama atakuja nani na lugha gani, sisi tukae kwenye laini yetu ya kueleza tuliyoyafanya kwa Watanzania na kuwasihi waendelee kutuamini ili watupigie kura za ndio kwa mgombea wetu ambaye ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi, na nyie mkiwa pia mmeshaanzilisha mchakato huu wa kuomba kura na kuwaambia wananchi huko. Mbunge wetu atakuwa mstari wa mbele, madiwani wetu atakuwa mstari wa mbele kueleza tuliyoyafanya, iwe ni kwa ngazi ya kata, ngazi ya jimbo, kitaifa tutaeleza. Watanzania wanajua serikali hii ya Chama cha Mapinduzi imefanya nini. Tulipoahidi wakatuamini, wakatupigia kura. Leo tunakwenda kuwapa mrejesho. Viongozi tusimame imara, tuanze kutoa maelezo haya kabla mgombea urais ajaja na mgombea mwenza. Sisi tuwe tumeshaweka mambo vizuri.